J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
La Benjamin Mkapa. Hii leo mabingwa Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wanakwenda kuweza kukabidhiwa ubingwa wao hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ubingwa wao wa 30, ubingwa wao wa tatu mtawalia, yaani mfululizo, wanakwenda kukabidhiwa katika mchezo wao Young Africans ambao wanaikaribisha Tabora United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unatazama nyuma hivi sasa, tayari mashabiki wa Young Africans ni wengi kweli kweli ambao wamefurika katika dimba la Benjamin Mkapa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuchagiza timu yao kuweza kupata matokeo mazuri. Na kama ambavyo unafahamu, kiingilio kwenye mchezo wa leo ni shilingi 1000 tu kwenye eneo la mzunguko. Yaani ni nguvu ya buku moja. Wananchi wanakwenda kuweza kuenjoy, wananchi wanakwenda kuweza kufurahi kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuwatazama mabingwa wa 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii Young Africans si mara yao ya kwanza, tumeona walishakwisha kujipanga namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kufanya paredi. Tayari walishakwisha kuweza kuandaa helikopta maalum, lakini mbali na helikopta maalum kuna wasanii mbalimbali A-list ambao wanakwenda kuweza kuperform katika siku ya leo. Yuko Harmonize, yuko Marioo, lakini wapo wasanii wengi kweli kweli ambao wanakwenda kuweza kusherekea ubingwa wao wa 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na mashabiki wa soka wako ni wengi kweli kweli, tutakwenda kuweza kuzungumza nao kuona namna gani ambavyo pia nao wameguswa au kitu gani ambacho wanakitarajia kuweza kuingia uwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Msafara ni mkubwa kweli kweli, mashabiki wa Young Africans wako hapa kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani kwenye mchezo wa leo. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima za kwako?
Unajisikiaje kuwa mabingwa wa 30?
Lazima nijisikie hofu kwao Simba wao na maajabu.
Mashabiki wa Young Africans wameonekana kuwa na nyuso ya bashasha kuweza kuzungumza namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kutazama kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea hii leo. Faza, heshima yako.
Sema. Si jambo.
Sema kabisa.
Safi.
Umejipangaje hii leo
Kivipi?
kuelekea kuchukua ubingwa wenu?
Ubingwa nachukua tu. Hapa nina raha kweli kweli.
Una raha eh? Na mashabiki wa Young Africans wanasema wana raha kweli kweli kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupokea ubingwa wao wa 30. Mapema tu wananchi wameshakwisha kuitika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndivyo kama ambavyo unatazama, wengine wakiwa na uzi maalum kwa ajili ya kuweza kuchukulia ubingwa, uzi ambao wameandikwa miaka 30 Champions Young Africans, mabingwa, kwamba wamechukua mara 30 ubingwa wa ligi kuu ya NBC na mara tatu mfululizo tangu ambapo udhamini kutoka kwa NBC Young Africans wamekwisha kuweza kupata bahati. Majira ya saa 4 tu tayari mageti yashakwisha kuweza kufunguliwa, ulinzi umeimarika kwa kiasi kikubwa kuona namna gani ambavyo usalama, amani na kwenda kuweza kupatikana kwenye hizi sherehe za Young Africans mabingwa wa kihistoria katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kuweza kujitokeza, surprise mbalimbali ambazo Young Africans wameziandaa kwenye siku ya leo, kuona namna gani ambavyo wananchi wanakwenda kuweza kufurahi. Na huyu hapa hivi sasa unayemtazama, huyu hapa anaitwa ni Mu Vibe, Vibe la picha, kijana ambaye ametambulishwa hivi karibuni kwenye idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Yuko kazini anapiga picha zake kwa umaridadi mkubwa sana kama ambavyo unamtazama. Huyu ni Mu Vibe. Lakini niko na brother hapa naye pia tuzungumze naye mawili matatu. Kaka, kwema?
Kama kawa brother.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Dickson Domisani.
Dickson. Kitu gani ambacho kimekufanya au kimekupelekea hii leo mapema kabisa kuweza kufika katika dimba la Benjamin Mkapa?
Nikuja kuangalia timu yangu, timu ya Yanga leo tunakabidhiwa kombe. Kwa hadi niamke mapema kuja kuisupport timu yangu.
Unajisikiaje baada ya uongozi kuweka kiingilio mzunguko shilingi 1000 tu za Kitanzania?
Najisikia vizuri. Hii kiingilio ni kila mtu ana uwezo wa kukipata, sio kiingilio kikubwa, kiingilio cha kila mtu, mtu yeyote yule Naweza kimudu hicho kiingilio. Kwa najisikia vizuri vizuri sana ise.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwa nini mmeweka kiingilio cha shilingi 1000 wakati ni sherehe, kwa nini hamkuweza kufanya bure?
Hii ni kama bure sasa 1000 ndugu yangu. 1000 tunawachangia hata hiyo klabu yetu. Naona ni bure yani hiyo. Kwa sababu ni 1000 ni kiingilio chochote kile mtu ambacho anaweza akakimudu. Unaona hata ingekuwa na yani hata ingekuwa bure na watu wangekuja, hata ingekuwa 5000 watu wangekuja. Unaona? Kwa hiyo tunaipenda timu yetu.
Sawa sawa, leo kuna wasanii wengi ambao Young Africans wamewatambulisha kwamba atakwenda kuweza kutumbuiza hapa. Yuko Harmonize, yuko Marioo. Wewe unatarajia performance kubwa kutoka kwa msanii gani?
Hapa kwa wote. Wote wasanii, Marioo, Harmonize, wote yani. Wote najua watafanya kitu kikubwa pale ndani. Ila nachowakaribisha wote mashabiki wa Yanga, wakaribie tu kwenye Benjamin Mkapa, waingie, wachukue nafasi, mambo yatakuwa mazuri humo ndani.
Leo uwanja mapema mtakwenda kuujaza?
Unajaa huo. Yaani utajaa mapema sana pale.
Bana we. Na lipi la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club watani zenu?
Mashabiki wa Simba Sports Club bwana. Sina kuambia, labda wenyewe wajitahidi msimu unaokuja wasajili kama si walete vyuma ili wapate ushindani na sisi tupate ushindani, maana msimu huu alikuwa wabovu ndugu yangu.
Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Young Africans kuweza kuwa na mafanikio makubwa kwenye misimu ya hivi karibuni?
Ni usajili na Engineer Hersi kuwa mtu imara, kutafuta na uongozi wetu, labda mechi ya ufundi, kutafuta wachezaji wakubwa wenye quality, ndo kitu kilichofanya sisi tuchukue ubingwa na tuwe wazuri zaidi.
Sawa sawa, ukikutana na Engineer Hersi leo na lipi la kuweza kumwambia?
Yule ni pongezi tu brother. Kumpa pongezi na kumwambia endelee kudumisha kile kitu ambacho ameendeleza. Naona ameanzisha kiendelee vile vile. Naona ni pongezi brother. Pongezi, amefanya kitu kikubwa.
Sawa sawa, wananchi inasemekana Stephane Aziz Ki bado hajasaini. Kama wana Yanga, mtafanya nini ili kuweza kumbakisha Aziz Ki au na ushauri gani kwa uongozi?
Ushauri ni kuongea naye. Waongee naye wambakishe, maana hiyo ni mtu muhimu. Ni wachezaji wote ni muhimu pale. Yaani Aziz Ki ni mtu muhimu. Wangeongea naye wafanye usajili. Kama ni kuongezea ila umuongezee, ila jamaa baki Jangwani.
Unatamani kuendelea kumwona Stephane Aziz Ki mwananchi?
Sana sana ise. Natamani sana.
Na kuelekea kwenye vita ya mfungaji bora msimu huu ligi kuu ya NBC, tumeona yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum ambaye Aziz Ki ameongoza ana mabao 17 mpaka hivi sasa. Unadhani vita hii itakwenda kuisha vipi?
Brother Aziz Ki tayari, labda sasa hivi tunachukua tu socks, tunataka socks na kamba. Lakini kiatu ashachukua.
Bwana we.
Ashachukua mapema yule mtoto yule. Yaani hapa leo kuna kupiga ngapi kama mbili kuongeza. Kashachukua brother. Labda hatuna pressure yote, tushachukua kombe, kiatu chetu, kila kitu chetu sasa hivi.
Kwa wananchi hamna pressure.
Yaani sasa hivi tuko vizuri sisi. Ni mwendo wa kuburudika na kuenjoy.
Kwa una lipi la kumwambia Faisal Salum ambaye anagombea naye iko kiatu?
Ajipange, aendelee, lakini kwa Aziz Ki sidhani kama atatoboa pale. Yule mwamba na nusu brother.
Kitu gani ambacho kinakukosha zaidi kwa Stephane Aziz Ki?
Yule jamaa kwanza mashuti yake alivyo, mpira ile namba yake. Yaani yule jamaa akosha kwa vitu vingi sasa. Naona akiwa uwanjani anajituma. Naona ni mtu ambaye anajituma kweli, anapenda kazi yake na anaipenda Yanga, anaipigania nembo ya Yanga. Naona kwa hiyo ni mtu aisee ambaye anajituma sana.
Sawa sawa, wape salamu watani, wape salamu na lipi la kuambia watani?
Aisee, wajipange. Hii miaka mingine tutachukua kombe sana pale. Yaani wajipange sana aisee. Maana kwa Yanga hii watoboi.
Sawa sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante brother wangu.
Yes, hao ni wananchi ambao wako katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumetoka kuweza kuzungumza nao. Wana mambo mengi zaidi ya kuweza kuzungumza kwa sababu wana furaha, vifijo na nderemo vimetamati, vimetaradadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kuwa nasi.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.